Tumebarikiwa na watoto watano, wasichana wanne na kijana moja. Hiyo ni baraka kubwa. Huyu nimeishi na yeye miaka 16 na ninatumai tunaenda kuzeeka pamoja. Amena. Hatutakufa, tutaishi, tutangaze mapenzi ya Mungu. Sema amena. Amena. Sisi tunatoka kwa kanisa la African Gospel Church. Wangapi wanajua hiyo? Wale wa Kenya huko chini inaitwa AGC. Amena. Nashukuru kuona marafiki zangu wa kitambo hapa, nimeona kina Kevin wanisalimia namna hii. Amen. Bwana asifiwe. Nimeona watu wengi hapa nikahisi nitakuwa mgeni, kumbe mimi sitakuwa mgeni, nitajihisi niko nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya uwepo wa Mungu mpaka sauti nataka kwenda. Nimebarikiwa hata kabla hatujaanza neno la Mungu. Amena. Amen. Ningependa mnisaidie kawimbo kafupi afu tuanze neno la Mungu. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu katika damu. Kuna nguvu, nguvu. Amen. Pia nimetembea na kijana fulani hapa, kijana yetu tunaishi naye nyumbani, ni mgeni, tukampokea tukaanza kuishi naye nyumbani. Alipotuambia kwamba yeye hajawahi shiriki kanisa, tukamwambia sisi tunapokwendanga ni mbali, lakini wacha tukuoneshe kanisa utakuwa unaingia. Amena. Ile iko karibu yetu. Amen. Asimame naye wasalimie. Sasa hili ni jukumu lenu kumtembelea, abaki hapa. Sisi tumeshawakabidhi. Bwana asifiwe. Amena. Neno tunaenda kuhubiri linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Nitafundisha, sitahubiri. Bwana asifiwe. Tusome hapo.
Amen. Warumi sura 6 na mstari wa 23. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tuwe wima kwa kuheshimu neno la Bwana. Warumi sura 6 na mstari wa 23, Biblia inasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Hapo tu. Hapo tu. Nataka unisomee Walawi 4:27 mpaka 33. Amena. Mshahara wa dhambi ni nini? Wacha
Walawi sura
ya 4
4 20
na 7 mpaka 33.
27. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Na mtu awaye yote katika watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kusudia, kwa kufanya neno lolote katika hayo ambayo Bwana alimzuilia yasifanywe, naye atapata hatia. Akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi mke mkamilifu awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake aliyoyafanya. Naye ataweka mkono wake kichwani mwake hiyo sadaka ya dhambi,
Ataweka mkono wake juu ya kichwa cha sadaka
na kumchinja sadaka ya dhambi mahali hapo pa sadaka ya kuteketezwa. 30. Kisha kuhani atatua katika hiyo damu yake kwa kidole chake na kuitia katika pembe za madhabahu ya kuteketeza, na damu hiyo na damu yake yote ataimwaga chini ya madhabahu. Kisha atayaondoa mafuta yake yote kama vile mafuta yanavyoondolewa Katika hizo sadaka za amani. Kisha kuhani atayatelekeza juu ya madhabahu iwe harufu ya kupendeza kwa Bwana, na kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake na atasamehewa. Amen.
Amena.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba mtu akitenda dhambi, ilikuwa ni agano la kale ambapo Biblia inatuonyesha kwamba watu baada ya Adamu kumkosea Mungu, sote tuliingia kwa mkumbo ya wenye dhambi. Bwana tusaidie. Amena. Mungu alijaribu kutafuta suluhisho ya dhambi, akawateua watu kutoka ukoo wa Lawi ambao ni kabila la Lewi. Bwana asifiwe. Wafanye kazi ya kikuhani ili waweze kusaidia watu wa Mungu upatanisho wa dhambi. Bwana tusaidie. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusisahau kwamba tumesema kichwa cha fundisho letu ni mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Haya, watu naweza taka watu wawili wanisaidie mfano. Nisaidie ndugu kidogo. Karibu nisaidie na Papa Lome. Bwana asifiwe. Nataka tutoe mfano kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Huyu hapa mwenye dhambi analeta sadaka mbele ya nani? Tunajifunza, niliwaambia tunasoma. Bwana asifiwe. Kuna mwenye dhambi ambayo dhambi yake imedhihirika, anahitaji patanisho na nani? Na Mungu. Sasa huyu mwenye dhambi, sheria ya Musa inamwambia ili uweze kusamehewa unahitaji kuleta mwana ndama wa kike ambaye hana kasoro. Bwana tusaidie. Ndipo kuhani mkuu atakusaidia patanisho na nini? La Mungu, ili uweze kuondolewa nini? Dhambi. Bwana tusaidie. Haleluya. Mwenye dhambi ambaye nimejitia mfano, nitaleta kondoo. Kondoo itakapofika, inama kidogo Bwana, lakini sio kondoo, ni mtu wa Mungu mzuri. Bwana asifiwe. Huyu kuhani, huyu mwenye dhambi ataweka nini? Mikono yake kulingana na andiko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tubaki hivyo. Huyu ataweka mkono wake juu ya kichwa, kwa sababu kuna kitu kitatendeka hapa. Tuna mwenye dhambi ambaye amekosa. Sasa kwa sababu huyu ndo alipaswa kufa, kuna transfer inataka ifanyike mahali hapa. Ina maana dhambi za huyu zinahamia kwa huyu nani? Kondoo na mbuzi. Bwana asifiwe. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Huyu kondoo anafaa afanye nini? Auawe. Bwana tusaidie. Na akishauawa, damu yake inafaa ichukuliwe, inyunyizwe kwenye pembe za madhabahu ili uweze kupata ondoleo la dhambi. Kwa sababu gani? Haleluya. Kwa sababu gani? Inasema na katika Torati vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Amen.
Amen.
Amen. Ni 9:22. Asante. Bwana asifiwe. Mbarikiwe, wapigie makofi watu. Haleluya. Inamaanisha kwamba Mungu alikuwa anajaribu kutafuta suluhisho ya dhambi. Hiyo ina maana kwamba katika agano hilo matajiri walipata neema na kibali cha kusamehewa sana.
Amen.
Amina. Kwa sababu maskini alikuwa anaambiwa kama huna mbuzi utoe njiwa, bora damu imwangike kwa nafasi yako. Nataka tujiulize mimi na wewe, leo Yesu Kristo asingelikuja, ungelipata wapi mbuzi za kutoa kwa ajili ya dhambi zako? Haleluya.
Amen.
Ungelitoa wapi kitu cha kutoa? Kwa sababu neema hiyo matajiri walikuwa mbele kwa kuwa watu wazuri wa Mungu. Ina maana sehemu ya maskini ilikuwa chache sana kusamehewa mbele za Mungu. Amina.
Amen.
Ndio sababu Mungu aliona njia hiyo haijaweza kukamilisha wanaosogelea madhabahu. Bwana tusaidie.
Amen.
Ilibidi Mungu atafute njia nyingine mbadala inaweza ikaleta usawa kwa watu Wote. Bwana asifiwe. Jiulize, wenye si jamii ya wafugaji, je, tungelikuwa wapi mbele za Mungu? Ndio maana nimesema damu ya Yesu ina nguvu. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Damu ya Yesu ina nguvu zaidi ya damu ya mbuzi na kondoo.
Amen.
Damu ya Yesu ina nguvu juu ya kila jambo lolote.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu anatafuta njia mbadala, anamtuma Yohana Mbatizaji, the same system kwa wakati tofauti. Bwana asifiwe. Mtindo ule ule, lakini kwa wakati tofauti na kwa mbinu tofauti. Yohana Mbatizaji ni mtoto wa kuhani mkuu ambaye pia ni Mlawi, kwa sababu baba yake Yohana Mbatizaji alikuwa kuhani mkuu wa mwaka huo. Biblia inasema kwamba Yohana akakuja anabatiza jangwani, amevaa nini? Haleluya! Amevaa nini? Nini? Alikuwa amevaa ngozi ya kondoo, lakini makuhani wa wakati ule ambayo ndio ukoo wake, wao walikuwa wanavalia kitani safi ambayo ilijulikana kwa jina la efodi. Lakini Yohana anakuja kwa mfumo tofauti. Ngozi inaashiria kwamba yeye alikuwa mtu ambaye ni mbaya, ambaye ametokea wapi? Msituni. Haleluya! Akakuja anabatiza, anawaambia tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu unafanya nini? Mnisemee amina ya nguvu. Akamwambia tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu unakuja. Alikuwa akibatiza ubatizo wa toba. Haleluya, haleluya! Watu wengi walimjia, lakini Yohana lengo lake kubwa alikuwa ana kitu anataka kufikia. Haleluya, haleluya! Lengo kubwa la Yohana alikuwa anataka kukutana na Kristo. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Nataka anisomee Yohana 1 mstari wa 33.
Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye atamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe. Hapo hapo Biblia inasema kwamba Yohana hakuwa anamjua Kristo, isipokuwa aliambiwa anza kazi ya kubatiza.
Amen.
Yule utamuona ukimbatiza njiwa akishuka ndiyo yeye. Bwana asifiwe. Kwa maana nyingine, kuna Yohana ambaye anasimama kama kuhani anayewakilisha wenye dhambi mbele ya nini? Mbele ya Mungu. Upande mwingine kuna Kristo anakuja naye akijifanya mwenye dhambi kubatizwa pamoja na wenye dhambi. Haleluya! Kwa sababu Yohana alipomwona alimwambia, Bwana, mimi siwezi kukubatiza. Yesu akamwambia, nibatize Yohana ili tutimize haki ya Mungu. Haleluya! Yohana anafanya nini? Anamwekelea mikono. Bwana asifiwe. Kwa maana nyingine, dhambi zimeshaingia kwa kichwa cha mwana kondoo wa Mungu. Kuna kimoja kinabaki, kifo. Haleluya, haleluya! Kuanzia hapo Yesu alianza kutembea. Niwaambie historia, wanateolojia wanasema kwa maisha Yesu alicheka mara hii peke yake. Bwana asifiwe. Yesu hakuwahi tena kucheka. Alikuwa amebeba mzigo wa dhambi zangu na zako. Alikuwa amebeba yale mambo yote tunayoyafanya. Alikuwa amebeba mchoko mkubwa. Ndio sababu Isaya anasema yeye alikuwa mwenye huzuni, tulipomwona sura yake ilikuwa si ya kumtamani. Haleluya! Yesu alianza kazi yake mpaka ilipofika akafa msalabani. Ndipo Yohana Mbatizaji anakuja anaambia watu asubuhi yake alipomaliza kubatiza. Yohana 1:29, mtu atusomee. Yohana 1:29.
1:29.
Amen.
Kidogo. Alipomaliza kubatiza, next day yake akamwona anakuja kwake, akasemaje?
Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi za ulimwengu.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu
Amen.
aichukuaye dhambi ya nini?
Za ulimwengu.
Ya ulimwengu. Kuna mtu anajifunza kitu hapa? Bwana asifiwe. Kuna mtu anachukua neno hapa? Yesu yeye ni mwana kondoo aichukuaye dhambi ya walimwengu. Tayari Yohana amemwekelea. Kuna kazi moja inabaki, mauti ya msalaba, ili ikamilike neno ambayo inasema mshahara wa dhambi ni nini? Yesu alichukua dhambi zako na zangu. Leo hii inatia huzuni, inatia huzuni kuona Wakristo hapa ni kanisani. Bwana asifiwe, haleluya. Miaka 2000 imeisha ambapo Yesu alichukua dhambi zetu, lakini mpaka leo tunaishi maisha ya kumrudisha Kristo msalabani. Mungu atusamehe. Haleluya, haleluya. Nanena na mtu hapa, kwa sababu hata hapa kanisani wewe kama Mkristo kuna watu unawasalimia na kuna watu huwezi kuwasalimia. Kweli sio kweli? Kuna watu unawatembelea na kuna watu huwezi kuwatembelea. Na wewe unasema nami ni mwili wa Kristo, na wewe unasema nami nimeoshwa kwa damu ya Yesu, na wewe unasema nami nimesamehewa. Bwana sifiwe. Mungu atusaidie. Leo kanisani ndipo ukabila umejaa, na sisi ni watu wa kabila la Kristo. Leo kanisani ndio machafuko tumeyajaza. Haleluya, haleluya. Bwana tusaidie. Leo mama huyu hawezi kumpea mama yule amshikie mtoto kwa sababu ana hofu atapewa sumu. Siku hizi sumu zinaonelewa kanisani. Mungu atusaidie. Mungu atusamehe, kwa sababu tunaitukana damu iliyotukomboa ya Kristo. Tunaidharaulisha kazi ya msalaba, tunadharau kazi ya ukombozi. Bwana tusaidie. Haleluya, haleluya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Baba alikuwa tayari kuchukua bibi harusi, lakini bibi harusi bado hajarembeka. Haleluya. Kazi ya kukomboa mwenye dhambi ilikuwa afanane na Kristo ili aweze kuingia kumlaki Kristo wakiwa sawa, lakini leo uchafu umejaa maisha yetu. Haleluya, haleluya. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Nina swali la kuuliza. Ingekuwa wewe ulienda msalabani kwa dhambi zako, unaona ungeliweza kulipia? Kama sio damu yake Yesu, kama sio damu yake Yesu, kama sio damu yake Yesu, jehanamu ingekuwa ya. Oh, kama sio. Haleluya, haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, itakuwaje iwapo tunadharau wokovu wa namna hii? Bwana tusaidie. Ulionenwa kwanza na Yesu Kristo mwenyewe, ukanena kwetu na wale walio, tutajiokoaje? Niambie jirani yako, tutajiokoaje? Haleluya, tutajiokoaje? Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Leo tunadharau kazi ya msalaba kwa sababu ya chakula cha siku moja. Ambia jirani yako usiwe kama Esau aliuza baraka kwa ajili ya maharagwe kidogo. Haleluya! Usiwe kama Esau.
100 wanasahau damu ya thamani iliyowakomboa. Leo hii wamama wanaacha ndoa zao, wanaenda kutembea na wazee wa wengine kwa sababu ya mafuta ya Carolite yanayochukua mwili, baadaye yanakufanya mtu. Mimi nitaongea, mkitaka msinialike tena, lakini nitawaambia kwa ajili ya Yesu. Itajiokoaje? Tutajiokoaje? Niambie jirani yako, tutajiokoaje? Haleluya! Tutajiokoaje? Haleluya! Kama tutajiokoaje tukidharau huu wokovu wa Yesu? Haleluya! Nataka uvute picha kidogo. Yesu alivuliwa nguo ili wewe uvae heshima. Yesu alitundikwa miiba kichwani ili uvae taji la heshima. Akadungwa misumari ili uondolewe kila kitu. Akadungwa mkuki ubavuni, damu na maji kamwagika ili wewe uzaliwe kiumbe kipya. Haleluya! Alidungwa miguuni ili wewe ubebe injili, ukanyage nchi ambayo husakikanyage. Tutajiokoaje iwapo tunadharau wokovu wa hivyo? Haleluya! Pesa na fedha, leo mtu anaweza lala maskini akaamka tajiri. Unaweza lala tajiri ukaamka maskini, lakini wokovu hauna thamani ya kuweza kununua. Amena. Vyote vinaweza kuisha, lakini wokovu ndio amana, ndio kitu cha thamani Bwana alichotuachia. Haleluya. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ufalme wa Mungu unafananishwa na nini? Akawaambia ufalme wa Mungu unafananishwa na hazina iliyofichwa chini ya mchanga. Mtu alipoigundua mahali ilipo, alienda nyumbani akauza vitu vyote, akaja akanunua lile shamba. Je, ni gharama gani unafanya kwa ajili ya wokovu ambaye ni utajiri mkuu? Haleluya. Na wewe unasema kwetu tulizaliwa tukiwa walevi, ni lazima niendelee kujikumia. Kwetu tulizaliwa tukiwa na mila hizi zetu za uganga uganga. Kwa Yesu hakuna shida, hata mama fulani kanisani anafanya, hata mimi wacha niende kwa mganga, hakuna shida. Nakwambia changamoto ni kiko, Yesu anakuja. Hatakuja kama mwana kondoo, atakuja kama simba wa Yuda. Haleluya. Mara ya kwanza alikuja kama mwana kondoo, lakini mara ya pili atakuja kama simba wa Yuda anayenguruma. Hatakuwa akibembeleza, atabagua kondoo. Haleluya. Ataziweka pande hii na mbuzi atazielekeza. Wewe ni upande gani? Njia ni mbili ndugu, chagua uendayo. Haleluya. Njia ni ngapi? Chagua ya upande wa upinzani au chagua upande wa Yesu. Haleluya. Kwa sababu hii wokovu ilimgharimu Baba Mungu kutoa mwana wake wa pekee. Haleluya. Kuna kitu hamjajua. Watu wengi wanasema Mungu wa Agano la Kale alikuwa mkali, hata ulikuwa ukifanya dhambi anakuua hapo hapo. Wacha nikwambie, hata sasa ni ule ule Mungu. Hasira yake ameificha ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Haleluya. Kila siku akitaka kukuhukumu anasema angalia yule mama. Yule mama amefanya, kwa sababu tuko kipindi cha neema. Yesu amekaa mkono wa kuume wa nani? Wa Baba. Biblia inasema anatulilia akituombea kwa kilio cha ajabu. Yesu ndiye anatutetea. Anasema siku nilipanda msalabani ilikuwa ni kwa ajili yake. Mpatie muda kidogo, huenda atabadilika. Haleluya. Lakini neema ikiisha, Yesu mwenyewe ndiye atakuja na hasira. Wewe Robert, wewe Mariamu, wewe Fidele, ulinichezea. Huu ni muda wangu wa kunguruma juu yako. Tutajiokoaje? Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Hapa nje kuna michezo. Bwana asifiwe. Haleluya.
Haleluya. Nataka nitoe mfano na nitaelekea kumaliza. Leo hii ukiajiriwa hapa, niseme wapi? Bwana sifiwe. UN, uitwe mshirika wa UN, na kuna masheria UN itakupatia, si ndio? Bwana sifiwe. You will never enter the gate without gate pass, si ni kweli? Hautaingia bila kuvaa uniform, si ni kweli? Kuna vile mtu wa UN hafai kutembea, sutatii. Haleluya. Nataka wamama waseme amina. Wamama waseme amina nguvu. Leo hii ukipata kazi utarespect kila sheria ya kazi, lakini sheria ya mbingu inakwambia mtoto wa Mungu ana vile anaishi. Mtoto wa Mungu ana lugha ya watoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ana mwenendo wake tofauti. Mama aliyeokoka ana mwenendo wake tofauti. Baba aliyeokoka na vile anaishi na bibi na watoto. Haleluya. Lakini leo hii ukiuliza watu wa DRC, wa baba wameokoka ndio wanachapa wa mama. Ni kweli si kweli? Amena. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie. Sheria za kwetu, Biblia inasema kwa kuwa kwetu ni mbinguni. Sema amina. Wananchi wa mbinguni sema amina. Ama wewe ni mwananchi wa Kongo tu. Wale ambao wanajua ni wananchi wa mbinguni mseme amina. Kwetu ni mbinguni, ndio tunatarajia kwamba Mwokozi atakuja. Na uraia wa mbinguni una vile tunafaa kuishi. Biblia inasema tuishi na amani na watu wote na utakatifu. Haleluya. Je, wewe mahali unaishi bado unaishi na amani na watu wote, ama wewe ni troublemaker? Haleluya. Kuna wamama wameokoka wakiwa hapa kanisani wanaimba sauti ya kwanza mpaka ya saba ya malaika, lakini wakiwa kwa mfereji, unajua Bwana sifiwe. Hatukuhitaji kukujua kama wewe ni mwabudu halisi hapa kanisani. Tunataka uabudu Mungu Jumatatu. Haleluya. Abudu Mungu kwa mfereji. Wakisukuma jerikani yako, reaction yako ni gani? Ni ya mwana wa Mungu ama ni ya mpagani? Haleluya. Ukitaka kuabudu vizuri, abudu kwa ofisi yako. Ukitaka kuabudu vizuri, abudu wakati unapima mzani. Je, unaibiaga customer au hauibii? Haleluya. Haleluya. Mungu atatujua kwamba kweli nina watoto. Biblia inasema Yesu alipoapia kwa dunia, ushuhuda ukatoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa na mumtii. Je, wewe mbingu inashuhudia watu kama wewe ni mwana wa Mungu? Haleluya. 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 Tutajiokoaje? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Mwisho wa haya yote, hii ni filmu ya maisha inazunguka siku kwa siku. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 21, unayatenda nami nafanya nini? Aya, mtu anisomee Zaburi ya 50:21. Zaburi ya 50:21.
Zaburi 50
21.
21, Biblia inasema hivi: ndiyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukazani ya kuwa mimi ni kama wewe,
Nami nikanyamaza. Ukazani mimi ni kama wewe. Huyo ni Mungu anasema.
lakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Lakini nitakukemea.
Amen.
Nitakupangia kila filmu ulioicheza kambini kakuma mbele ya macho yako. Wanaume uliotembea nao watakufuata siku hizo mbele ya Baba. Wale wamama uliotembea nao kwa siri watakufuata siku hiyo. Watu walikuwa wanajua wewe ni mume wa mtu mmoja, wataona watatu nyuma yako. Kila tendo ni filmu imerekodiwa, Baba naiweka. Unless ubadilike useme damu ya Yesu inatosha, nioshe na unitakase.
Na mizigo. Huenda umelemewa, umepigana na dhambi ukashindwa kujitoa. Biblia inasema jivueni upesi dhambi inayopenda kuwafunga na mkimbie kwangu kwa haraka. Nataka kila mtu asimame. Salimia jirani yako, niangalie jirani yako aliye karibu, niangalie jirani yako, mguse mkono, mshikilie mkono, muulize, je, wewe utajiokoa? Muulize, je, wewe Yesu akikuja sasa utaenda? Muulize, akikuja Jumatatu utaenda? Akikuja Jumanne utaenda? Akikuja ukiwa ofisini utaenda? Jiswali na ujijibu. Haleluya! Makofi mengi kwa Yesu. Injili ni kioo. Injili ni kioo. Kama umejitazama na unahitaji msaada kwa Yesu, hujachelewa. Karibu kwa Yesu. Bwana Yesu anakusamehe. Yesu anawaita. Yesu. Karibu mbele ya Yesu. Karibu mbele ya Yesu. Bado neema ingaliki. Neema ingaliki. Neema ingaliki. Bado neema ingaliki. Wewe unajifanya unaona kwamba huwezi kumwendea Bwana Mungu. Biblia inasema kwamba maisha ya binadamu ni pumzi inayoonekana kwa muda mchache. Huenda hii ni sauti ya kinabii kwa maisha yako. Huenda hii ni sauti ya mwisho kwa maisha yako. Inakuita ili uweze kutengeneza maisha yako. Huwezi jua baadaye yako itakuwa namna gani. Huenda hii ndio nafasi Mungu amekupa. Haleluya. Haleluya.
Amen. Bwana asifiwe sana. Neno hili ni unabii. Haleluya. Nafikiri kama uko mtu wa Mungu wala mtoto wa Mungu, lazima utambue neno hili. Tangu alipoanza kusema mnenaji wetu, ni Mungu anasema ndani ya mnenaji wetu. Nilitakiwa kanisa nzima kuanguka chini mbele za Bwana. Haleluya. Sio wale waliokosa jana juzi, hapana. Lazima tuanguke sote. Piga magoti, shuka chini kanisa nzima, sote tuanguke mbele za Bwana.
Tupige magoti.
Tuanguke mbele za Bwana, tuombe rehema mbele za Bwana. Tuambie Mungu atusamehe, Mungu aturehemu kwa dhambi tulizofanya. Na mahali umeanguka, ambie Mungu akusamehe na mnenaji wetu kutuombea, mhubiri atuombee. Wazee karibuni, wazee wote karibuni. Sote kwa jumla kama kanisa tupige magoti mbele za Bwana na tuache upige kwa mnenaji wa Mungu asema tuombee Mungu. Rehema za Mungu ziwe nasi daima, msamaha Mungu. Ile dhambi za siri, dhambi tunazofanya za siri, Mungu atusamehe, Mungu atuoshe, tusamehe katika siku ya leo.
Nitaomba tunapopiga magoti, waimbaji wanisaidie kawimbo na mkikatafakari katenzi ya Roho. Naomba tuimbe tenzi ya Roho kidogo. Nitaomba tuimbe haka kanyimbo katenzi ya Roho ukikafikiria, ndipo tunaenda kuomba. Mbele ninaendelea. Haleluya.
Oh yes.
Amen. Mnaijua hiyo wimbo? Nataka tuimbe pamoja 144 kwa wimbo ya tenzi za Roho. Nataka kila mtu tuweze kusaidiana. Tutaimba kidogo alafu tuombe kwa sababu tutachoka kwa magoti. Ninaomba kila mtu anyenyekee.
Hallelujah. Amen. Yes.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipandishe. Taifa lako nzima la Ebeneza limenyenyekea Jehova, taifa lako limenyenyekea Baba yangu, Tusamee wa mama, tusamee wa baba, tusamee vijana, tusamee watoto. Ninaomba rehema na neema yako, damu ya Kristo inayotakasa ikatakase mwili na nafsi, ili Baba yangu unapokuja kuchukua kanisa tusipatikane tukiwa nje. Baba, tunayo matumaini kwamba utakapokuja kuchukua kanisa utatusamehe. Ulisema tutakaponyenyekea utatuponya, si mwili tu bali nafsi zetu. Angalia wababa wamenyenyekea, wakubwa wadogo. Asubuhi ya leo wacha baraka zako ziwe pamoja nao katika damu ya Yesu Kristo. Tunapatwa kuoshwa na kutakaswa, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mbarikiwe nyinyi wote.
Haleluya. Amen. Haleluya. Bwana apewe sifa sana.